Ama asasi za kiusalama kukamilisha uchunguzi wao ili haki iweze kupatikana kwa Sharon Keya na familia yake. Sharon anatazamiwa kuzikwa Jumatatu wiki ijayo.
Power! Comrades power! Power! Comrades ria! Ria! Comrades ria! Ria! Comrades boom boom! Boom! Comrades goal goal! Goal goal! Comrades goal goal! Goal!
Ni kusanyiko la viongozi wa wanafunzi wa chuo cha mafunzo cha Kenya Coast National Polytechnic kilichoko Mvita, kaunti ya Mombasa, waliokusanyika kukemea kitendo cha mauaji ya mwenzi wao Sharon Keya anayedaiwa kukumbana na mauti yake baada ya kuanguka kutoka kwa ghorofa ya juu ya jumba moja mtaani Nyali.
Comrade power. Power. Comrade Ria. Ria. Comrade Ria. Ria. Today we are mourning, we are sad, we are not happy at all. That's why we are here to condemn an act to one of our favorite comrade. Comrade power. Power. Comrade power. Power.
So it's so unfortunate that our sisters, we have lost at a younger age somebody who was completed her classwork and was in attachment. We never know the person angekuwa in future. Should be maybe the Senate, the women rep for this county, or maybe the CS for gender and maybe and social what. So we never know. So
Kulingana na naibu rais wa chuo hicho Catherine Mueni, wao kama viongozi na wanafunzi wameghadhabishwa na kitendo hicho na kukemea vikali. Catherine anaeleza kuwa bado kuna maswali tata yanayoibuka kutokana na ripoti ya idara ya upelelezi wanaoendeleza uchunguzi wao kubaini haswa ni nini kilichotukia.
We are here to condemn the act that happened some few days ago about Sharon Keya. She was our student taking fashion and design course. According to the DCI report, alirushwa na one of our friends, I believe the boyfriend, from a balcony. Then from there she died. So we are here to condemn the act. Nobody is supposed to die. I think in case of any conflicts, there are many ways to resolve the conflicts. If at all you feel somebody amekufanyia yale ambayo haustahili, kindly you may choose to have one of the good conflict resolutions, kama kwenda kwa polisi kureport, ama don't take the matters at your hand. That is what I'm trying to say.
Kevin Kaili, mmoja wa wanafunzi chuoni humo, aliyemtambua Sharon kama mwanafunzi mwenye bidii na mwenye mapenzi ya dhati kwa wanamitindo, anasema bado hajaridhishwa na ripoti hiyo na kutaka idara ya upelelezi kujibu baadhi ya maswali yao.
Sharon alikuwa rafiki. Sharon alikuwa akifanya fashion design, alikuwa mwaka wake wa pili na alikuwa attachment. Lakini sasa swali letu linabaki kwamba iwapo Sharon alijirusha, sababu gani? Ile sababu nataka tujue ni sababu gani alijirusha. Alafu pili, wamefanya jana uchunguzi ni kwamba wamesema kwamba alikuwa kule juu, hatujui kama walikuwa wakijivinjari. Sasa maswali inabaki kwamba tuambiwe na wale waliofanya utafiti na ule uchunguzi ni kwamba iwapo Sharon alijirusha, ya kwanza ilikuwa alijirusha namna gani? Cha pili ni kwamba iwapo alijirusha, kulikuwa na jambo lolote ama alikuwa nini lilikuwa limefanyika? Sasa swali kwetu inabaki kwamba Sharon alirushwa. Haiwezi kuwa kwamba alirusha namna gani? Sasa ni warudishe kwanza kufanya ule utafiti, watuambie ni vipi Sharon aliuliwa.
Japo kisa cha mauaji ya Sharon, mwanafunzi wa mwaka wa pili aliyekuwa anasomea wanamitindo, kinasikitisha, kina dada haswa wale walioko vyuoni wametakiwa kuwa makini kwenye mahusiano na kukoma kutaka maisha ya juu na yenye raha, wakitaja kuwa hayo ndiyo baadhi ya mambo yanayopelekea visa kama hivi kufanyika.
Then another thing that I'm requesting, I'm urging my ladies, my fellow ladies, is that there is no shortcut in life at all. There is no shortcut in life. Even if you climb up the ladder at 20, 25, trust me, at 45, you may end up coming down the ladder, because if you never follow the right channels to the ladder, mpaka huko juu utaja kuanguka. Kindly let's be patient with life. We are still young. Let's trust the process of getting rich, and finally we will end up living to see our old age.
Kifo cha Sharon hasa sisi kimetuhuzunisha sana, lakini pia ni funzo kwa wale dada zetu.
Ambao wana si kuanya ni yani ile wanataka raha ya mapema. Lakini sasa swali letu linabaki kwamba iwapo Sharon alijirusha, sababu gani? Ile sababu nataka tujue ni sababu gani alijirusha.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Comrades ria! Ria! Comrades ria! Ria!
Nikiripoti habari za Boss, mimi ni Ridwan Juma.